Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 19 Septemba. Wazo letu: unapopenda toa, unapopendwa pokea. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 38. Mwanamke mmoja wa mji ule alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia. Akaanza kumdondoshea machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka manukato. Ndugu msikilizaji, mwanzilishi wa shirika moja la mapadri watawa alipokuwa mzee aliulizwa, ni huduma gani unayotoa katika jumuiya wakati umezeeka sana? Alijibu, huduma nayotoa ni kukubali huduma yenu. Alikuwa na upendo unaopokea. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na upendo unaotoa na upendo unaopokea. Alipokea manukato kutoka kwa mwanamke mkosefu. Upendo ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anaweza kutupa, na ni kitu kikubwa ambacho tunaweza kumpa Mungu. Tumpe kitu hicho kikubwa sana. Kipimo cha upendo ni kutoa na kipimo cha upendo ni kupokea. Mwanamke mkosefu alichukua chupa ya manukato ya thamani, akumwaga tone kwa tone, polepole, kuonesha kutoa kidogo kwa mtoaji. Alivunja chupa na kutoa kila kitu, kwa vile upendo haujui mpaka. Kuna upendo wa kutoa na upendo wa kupokea. Hayo ni mapendano. Yeyote atakaye mzawadia mtu mapendo apaswa kuzawadiwa naye mapendo, mapendano. Upendo unaotoa si kamili, unakamilishwa na upendo unaopokea. Baba Mtakatifu Papa Benedict wa 16 alisema, mtu hawezi kuishi kwa upendo tu wa kujitoa sadaka na kujishusha. Upendo unaopokea si kamili, unakamilishwa na upendo unaotoa. Baba Mtakatifu alizidi kusema, mtu hawezi kumzawadia tu mpendwa daima, lazima naye apendwe. Mwisho wa kunukuu. Yesu alikuwa anatoa sana huduma kwa watu, akukataa manukato, ilibidi na yeye kupokea upendo. Unapopenda toa, unapopendwa pokea. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Upendo unaotoa ni wa namna gani? Upendo unaopokea unakamilishaje upendo unaotoa? Masimulizi juu ya mwanzilishi wa shirika la mapadri watawa yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako wa kutoa na kupokea. Utusaidie tuwe na upendo wa kutoa na kupokea. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapopenda toa, unapopendwa pokea. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba na duka la vitabu huko Musoma, Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam na Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristu.